Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo wamekuwa wakitajwa kwamba wanasafa sana kwenye mapenzi, yani hawajawahi kuenjoy kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo kuanzia kwa wapenzi wao, lakini pia jamii ambayo inawazunguka. Miongoni mwa hao mastaa ambao wanatajwa sana ni Zuchu, ameolewa na Diamond Platnumz na hivi karibuni ndio tulijuzwa taarifa ya kuolewa kwake, na ni miongoni mwa kitu ambacho kiliwashangaza wengi kwa sababu amekuwa ni mwanamke wa kwanza kuolewa na Diamond Platnumz. So sasa hivi bwana Zuchu kwanza yeye mwenyewe amekuwa akifunguka, watu wengi wameanza kumchukia baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond, lakini tumeshuhudia baadhi ya vipengele ambavyo vimewahi kutokea mpaka kuvunja TV, kuvunja vitu ambavyo vyote vilisababishwa na changamoto za mahusiano. So Zuchu ni miongoni mwa hao mastaa ambao tutatazama kwenye hii listi, na sasa hivi bwana kuna story mpya hapa town ambayo inazungumzwa sana. Inasemekana Diamond ameingia kwenye mahusiano na mrembo mwingine kipindi ambacho bado yupo kwenye ndoa na Zuchu. So unafahamu kwamba Diamond ni Muislamu, lakini ya kiutaratibu inabidi aoe au sio, ndio inaweza kukubalika. Lakini kwa upande wa story ambazo zinasemekana sasa hivi ni kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na binti moja anaitwa She is Crying Baby. Nitakuonyesha hapa kwenye ukurasa wake Instagram. Baadhi ya watu wamezungumza, akiwemo mtangazaji mkubwa Maimartha ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuthibitisha kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano. Nitakuonyesha kitu ambacho kilipostiwa na Maimartha hapa, huyo binti ambaye anaonekana mbele, kwa sababu hapa iliwekwa picha Diamond, picha ya Marioo na kuna binti hapo nyuma. Na hapa pia alileta story nyingine na kusema kwamba Marioo yupo kwenye mahusiano na huyo binti wa nyuma, na tunafahamu fika kwamba Marioo na yeye yupo kwenye familia na Paula, wamepata mtoto hivi karibuni. So huyu binti Maimartha alisema kwamba binti mwenye nywele fupi ni mpenzi wa Marioo, lakini huyu binti ambaye ana sketi nyeupe ni mpenzi wa Diamond, kwamba Diamond sasa hivi analala na huyo binti, asubuhi anavaa nguo za Diamond, wanapiga picha, binti anaweka status na anampa hela juu. Yani Diamond amedata kwa huyo binti, anapeleka zawadi kemkem mpaka maua. Kwa taarifa ambazo zimemfikia Maimartha kuhusiana na huyo binti na mahusiano yake na Diamond Platnumz. So unaweza ukaona namna ambavyo vitu vinaenda kwa Zuchu, na ndio maana tunasema kwamba mahusiano yake hajawahi kuyaenjoy kabisa akiwa pamoja na Diamond. Lakini pia hapa katikati kuna story ambayo ilisemekana kumuhusu yeye, ni kwamba kuna binti ambaye alikuwa anaitwa Rita. Hopefully utakuwa ushakutana nayo hiyo story. Huyo Rita alitrend sana hapa katikati, alivujisha mpaka video, alisemekana kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So mpaka sasa unaweza kuona situation ambazo Zuchu anazipitia kwenye mahusiano toka ameanza kujulikana kwamba yupo kwenye ndoa na Diamond Platnumz. Hapa katikati mpaka vichambo vilitembea, yani kama utakuwa unakumbuka zile stories za Rita, vitu vilikuwa vingi sana. So sasa hivi inasubiriwa verification na kuona inakuwaje historia ambayo inazungumzwa kwamba Diamond anamsaliti Zuchu ni ya kweli au ni vitu tu ambavyo vimetungwa na watu kusababisha hili penzi lisiwepo tena. Baadaye baadaye nitakuja kuplayia baadhi ya video na uthibitisho ambao inasemekana kwamba kweli Diamond anamsaliti Zuchu. So hapo tumeanza kumtazama ambaye Zuchu anasemekana kwamba anateswa sana na mapenzi kutokana na situation tofauti tofauti ambazo anazipitia kwenye ndoa yake. Lakini ukiachana na Zuchu, star mwingine ambaye tunaenda kumwangalia hapa na yeye ambaye anatajwa sana kwamba akiwa kwenye mahusiano anateseka sana ni Fahyvanny. Kwa upande wa Fahyvanny, aliweka tu hivi karibuni kwenye Insta story yake na status kama sikosei kwamba wanaume wana changamoto, wanaumiza na vitu vingi sana ambavyo alivitaja, lakini kuna story ambazo zimeibuka hapa katikati kuhusu mahusiano yake na baba watoto wake Rayvanny. Unafahamu hawa wamebarikiwa kupata mtoto, na siku za hivi karibuni kuna mikwaruzano ambayo imeonekana kutokea mpaka story zimetoka nje na zimeanza kuzungumziwa na baadhi ya watu. So unafahamu kwamba hawa kabla ya hapo waliachana na Rayvanny alianza kutoka na Paula, lakini baadaye wakaja wakatengana na Paula, Rayvanny akaamua kumrudia Fahyvanny. So stories zilikuwa nyingi, watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini mpaka leo hii Rayvanny hajamuoa, kwa sababu ni baby mama wake na wametoka mbali, wamefanya vitu vingi mpaka sasa situation inaonekana kuwa ngumu sana. Pia mashabiki wa Fahyvanny wamekuwa wakizungumza kwamba huyu ndio ambaye anaonekana kumpenda sana mume wake, lakini Rayvanny sometimes anaonekana kama hajali situation za Fahyvanny, namna ambavyo anasafa kwenye mahusiano japokuwa wana familia. So ni kitu ambacho kimekuwa kikitajwa na kikizungumzwa sana kwamba huyu binti ya mapenzi yanamstress kwa kiasi kikubwa. Alisema sasa hivi atakuwa na focus na biashara yake, na Rayvanny aliulizwa kuhusiana na hali yao ya mahusiano sasa hivi alishindwa hata kuzungumza, yani alishindwa hata kujibu kwamba situation za mahusiano yao iko vipi mpaka kufikia sasa, kwa sababu hali inaonekana imezidi kuwa tough sana. So ni kama ameamua tu kujifanyia mambo yake, na labda baadaye tutakuja kuwaona tena wakirudiana, kwa sababu hata birthday ambayo imefanyika hivi karibuni ya Rayvanny nimeshuhudia Malaika yule ambaye alikuwa mke wa Ricardo Momo ndo alikuwa nyumbani kwa Rayvanny. Lakini hizo birthday za nyuma ambazo tumezishuhudia tuliona Rayvanny akiwa pamoja na huyu binti alikuwa anatoa zawadi na vitu vingine pia akivifanya. Lakini ukipita hata kwenye peji ya huyu Fahyvanny sasa hivi hata posti za Rayvanny hazionekani kabisa, yani nadhani alimposti mara kadhaa, lakini mpaka kufikia sasa posti za Rayvanny hazionekani kwenye ukurasa wake wa Instagram. So unaweza kuona kuna situation tough ambayo ipo na namna binti huyu anasafa sana kwenye mapenzi na msanii huyo. So ukiachana na Fahyvanny, mwingine ambaye anatajwa ni Wema Sepetu. Wema bwana, sasa hivi kidogo inaonekana kuwa ametulia, yupo katika situation nzuri ya mahusiano, lakini hapa katikati kuna story ambazo zilianza kuibuka tena kwamba waliachana na Whozu, na sasa hivi ni kama hawaonekani kwa pamoja kama ilivyokuwa zamani. Na hii sio mara ya kwanza Wema toka ameachana na Diamondplutnumz hajawahi kutulia kwenye swala zima la mahusiano. Yani toka kipindi kile na Diamond amekuwa kwenye mahusiano na watu wengi sana, na mpaka stories zikaanza kusemekana kwamba mahusiano yake hayafiki mbali, mahusiano yake yanakuwaga hayana baraka na vitu vingine pia, kwa sababu alitoka na watu wengi sana kwa muda mfupi. Ni kitu ambacho kilionekana kumfanya huyu binti kuwa kwenye mahusiano anateseka sana. Lakini ukiachana na hilo, swala lingine unaweza ukaona sasa hivi ile love ambayo tulikuwa tunaiona kitambo ya Chibaba na Chimama ni kama sasa hivi haipo tena, ni kama imetoweka hivi, kwa sababu hapa katikati ilikuwa ni couple ambayo inapendwa na watu wengi, walikuwa wanapostiana sana kwenye kurasa zao, lakini sasa hivi kama situation imekuwa tofauti sana, ukiona kama kuna upendo ambao umepungua kati yao. Na pia story zilikuwa zinasemwa mama Wema amuhitaji Whozu, so inawezekana pia ni kitu ambacho kinachangia situation hizi kuendelea kutokea. Ukitazama sasa hivi Wema ni kama ametulia baada ya changamoto nyingi, lakini bado anaonekana kusafa kwenye mahusiano. Unaona sasa hivi at least kidogo ana furaha. Hapo nyuma kidogo ilikuwa situations za mapenzi zinamkata na zinamweka kwenye sehemu mbaya sana, lakini sasa hivi kidogo at least mambo yameanza kukaa sawa. So kwenye hii listi unaweza kuona ni mastaa watatu ambao tumewacheki, lakini kuna wengine wengi ambao wanapitia hizi situation, lakini kwa muda wetu tumejaribu kuwatazama hao watatu ambao wanaonekana kuteseka sana kwenye swala zima la mahusiano. Kwa upande wako nadhani ni star yupi mwingine ambaye ukitajiwa tu jina lake unajua kabisa kwamba huyu anateseka kwenye mahusiano? Niandikie hapo kwenye sema comment. Nikumbushe tu usubscribe and turn on notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.